Tũngĩrũiga haha rũtirĩ na bata, no the action ĩrĩa tũngĩtũmĩra na rura rũrũ no tũrũtũmĩre kwandĩka kana gũcora raini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ũngĩcora raini na guoko free hand, ũngĩcora raini ta rĩu nĩ ngũcora na nĩ ngũgeria mũno, no raini ĩyo nĩ ti straight. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini nikitumia hii rula, njige rura ũguo na njore raini, raini ĩyo nĩ straight mũno. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo laini iko straight kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna kitu ambacho hii rula inaweza fanya, lakini the action must be taken first. Bwana Yesu asifiwe. Ona rura rũngĩkorwo rwĩ rwega atĩa, ona rwĩ rũthaka atĩa, kama hakujalitumia kufanya jambo fulani, haina maana yoyote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tũrĩ anini rĩ, twĩ tũhĩĩ tũnini kũrĩa cukuru rĩ, reke nguonie kaũndũ kangĩ twekaga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Twatarũraga tũratathi ũguo na tũgathaka na rura gũkũ rũrura rũtigũka, tũkoya rura rũrũ o rura rũrĩa rũtangĩka ũndũ, tũgathugua ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Unasugua ile rula kabisa kwa nywele yako, na ukiifanya hivi unaona ya kwamba kuna karatasi zinachukuliwa. Sijui kama mnaona, nĩ mũrona thigithe wega, no nĩ ũrona nĩkanyitĩte. Reke thigithe rĩngĩ, pasta wa ng'ombe, reke thigithe. Nataka kuwafunza kuhusu rula. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona kuna upepo inavuruta, yes, lakini tunaona inachukua, na kila mtu amewahi fanya hii science. Yes, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hii ni matendo, action. Ukiwa Mkristo, hata ukuwe mrembo aje, hata ukuwe mtanashati aje, ona ũkorwo wĩ mũthaka kana wĩ mũrũngarũ atĩa, ciĩko ciaku nĩcio ciriaragia. Bwana Yesu asifiwe. Ti ũrĩa ũriugaga, ti ũrĩa ũrĩturionaga ũgĩthiĩ gũkũ, no ciĩko ciaku. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Matthew 5 pale 16 tukasoma ya kwamba ikasema, yes, vivyo hivyo nuru. Yes, iko wapi hiyo nuru?
Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Wewe ni Mungu mpasua bahari, haufananishwi na kitu kingine, haufananishwi na kitu kingine. Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu hawezi. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine. Haufananishwi, haufananishwi na kitu kingine.
Hakika Mungu hufananishwi na chochote. Tuko mbele yako mchana wa leo kukushukuru kwa wema wako na fadhili zako. Roho wako Mtakatifu ametuongoza na ametufikisha mahali ambapo tumefika. Pokea utukufu, pokea sifa zote Mungu wangu. Pia tunaingia katika sehemu ya neno lako. Mungu ukasema ya kwamba mwanadamu hawezi ishi kwa mkate tupu, lakini bali ya neno lako binadamu ataishi milele na milele. Siku ya leo tunapokea neno lako, tunamkaribisha mtumishi wa Mungu ili aweze kunenea nyoyo zetu. Neno lako liendelee kutupa nguvu za kuendelea katika safari ya wokovu. Mtumie mtumishi wako Mungu jinsi ambavyo ungetaka. Tunaondoa roho yote ya confusion, roho yote ya kuleta makusahau, roho yote ambayo inaweza leta diversion. Mungu tunaikataa katika jina la Yesu. Mtumie mtumishi wako, wacha nene na watu wako, wacha neno likuwe ni neno la wakati, wacha neno liinue watu wako, wacha neno lifungue watu wako katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba na kuamini. Tupige makofi tukimkaribisha mtumishi wa Mungu aweze kutunenea. Karibu Overseer, Mungu akubariki.
Asante, unaweza keti. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Asante. Nawathondekera mic wega. Nashukuru Bwana sana kwa kufika hapa. Hapa tuko juu jua na tumebarikiwa. Amen. Nishukuru sana kwa wale pastors wote wameweza kufika hapa. May God bless you so much. Na wacheza vinanda mbarikiwe sana. That was wonderful. Minister Jacqueline, mbarikiwe sana na wale wageni wamefika. Mũrathimwo nĩ Ithe witũ. Mwathani arogocwo. Sasa hapa sijui kama nitatumia Kikuyu mingi. Lakini sermon yangu sababu tuko na Frederick hapa akamate Kikuyu na Abei anakamata moja moja, lakini yeye ameingiana sana. Hiyo sermon yangu pia nimeiweka kwa hiyo group yetu. Kwa hivyo unaweza download hapo, usipotee sana. Amen. Nimeiweka hapo kwa WhatsApp. Nataka kuongea kwa ũhoro wa ngoro menyereri. By the way, Jackie unapata Kikuyu moja moja pia. Lakini Kikuyu yangu Nyina Mwangi ni ile tu inakuwaga ni Kikuyu na Kiswahili. Kwa hivyo mtakamata tu. Nitaweka Kiswahili ile ya hapa chini. Mko sawa? Nitumie hii. Asante. Hii iko sawa. Nataka kuongea habari ya ngoro. Ngoro menyereri. Roho ya mtu ambayo ni roho ya Nayo kumenyera ni kufanya nini? Kuchunga. Ni kuchunga ama ni kuhifadhi ama ni kutunza. Sasa watu wa Kiswahili watusaidie hapo. Nataka kuongea roho ile ya kumenyerera, ya kushokanereria, roho ya hiyo. Amen. Na wakati tunaongea juu ya roho, roho ya mtu, tunajiuliza roho ni nini? Kiingereza kinaita heart, si ndio? Lakini tunapoongea habari ya hiyo heart ni gani? Nikiwa hapa kanisani napenda sana kufunza, na kama tutakubaliwa tuende tupige injili hapa nje, tutapiga, tutachapa ya 30 minutes. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya heart, roho, sijui kama Kiswahili iko na hiyo ya kiungo, ni moyo ama ni roho? Najua ukisema roho kwa Kiingereza ni spirit, akisema moyo kwa Kiingereza ni soul. Aha, moyo ni nini? Heart ni nini na Kiswahili? Tafuta jina wewe ipatie hapo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna kuwaga na aina mbili. Kuna ile roho inatusaidia ya mwili. Si mmechinja kuku kwenu na mmechinja ng'ombe na mbuzi? Si kuna ile kiungo unaita ndio ngoro. Sasa hiyo ngoro inakuwaga tulisoma sana. Na katika walimu kama Mwaniki akifunza anasema binadamu kitu yake ya kwanza kutengenezwa kwa tumbo ya mama ni hiyo ngoro. Ni hiyo tuite hasa moyo ama roho. Wewe nikisema roho ujue ni hiyo nasema. Nikisema moyo ujue bado ni hiyo na ni hiyo nasema, hiyo nasema ngoro. Amen. Hiyo ndio kiungo ya kwanza kubwa ndani ya binadamu. Na wakati mnasikia watu wamefanya abortion, kama unaweza kuwa hapo hapo wakati abortion imefanywa, hiyo damu damu utaona hiyo damu kama inapiga piga hivi. Ni hiyo ngoro ndio the first organ Mungu anatengeneza. Sababu hiyo ndio inapatia kiungo kingine chochote uwezo wa kukua na kudevelop. Nywele ilitoka kwa ngoro. Mkono na kucha ilitoka hapo. Miguu ilitoka hapo. Kila kiungo kingine chochote kiwe kikubwa namna gani, mwanzo wake ni, na viungo vingine vyote vinaweza pumzika. Macho hii inaweza shoka ikose kuona ifunge, ushoke. Miguu inaweza shoka ukose kutembea, usikie unataka kuketi. Inaweza fika mahali usikie mpaka mikono haitaki kufanya kazi, inataka kuwekwa kwa mfuko, ama unaiwekelea hapa, ama unasikia unataka kuwekelea hapo. Lakini hiyo ngoro hakuna siku moja imepumzika. Kila wakati inafanya nini? Inapiga. Inapiga boom, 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 boom. Na ukifanya kazi nyingi sana bado inasema hata kama mzigo ni mkubwa inaongeza spidi. Boom, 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 boom. Ukienda kupumzika nao inaenda tu pole pole, boom, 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 boom. Lakini inaweza fanyika nini wakati nasema boom, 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 boom? Nini itaendelea? Wewe na hapa hatuko. Kwa hivyo ni kiungo cha maana sana. Kama unaweza patiwa opportunity ama choices, useme ni kiungo gani ungetaka itolewe kwa mwili, ama kuna mtu anataabika hapa viungo vya mwili hana, lakini ukimpatia moja yako ata survive. Unaweza sema naweza mpatia mkono moja kama itawezekana. Kuna watu mpaka wanasema figo moja itolewe apewe, hata kama mguu mmoja anaweza pewa, mimi nibaki na moja nitafute miti, lakini goro huwezi patia. Yule ambaye ametamani moyo wa mtu ni Mungu peke yake. Amesema hey goro jikarage kuo. Praise God. Mungu ametamani hapo, lakini hiyo tunaweza mpatia. Sasa hii goro ya mtu inafanya kazi nyingi, na hiyo ndio inakufanya ufanye kazi nyingi. The moment haiko haina nguvu, the moment imegojeka, the moment haifanyi kazi yake, you are not normal. Mambo yako itaharibika, si ni kweli? Sasa wewe uko watu mbili, wewe uko yule mtu physical na yule mtu wa ndani, si ni kweli? Mtu wa ndani pia ako na ile goro.
Na sasa ndio hiyo nataka kuongea juu yake. Amen. The inner man anakuwaga na spiritual heart. Na hii ngoro ya hapa ya hii ya binadamu ya kiungo ni cha maana sana. Lakini bado ile ya ndani naye iko na kazi ingine yake. Praise God. Na tunasema kulingana na Biblia akili haitumiki. Inasema methugunda ma ngoro ya mundu. Haisemagi meciria ma ngoro, ni ngoro ndio inaanza kila kitu. Akili ni kitu tu inachukua kutoka kwa ngoro inaenda kufanya. Fikira zote chanzo chake ni pale, sababu hapo ndipo uhai uko. Praise God.
Amen.
Na hiyo ndio inatuwezesha kufanya ushauri, kufanya decision. Unaamua, roho yako ikiamua huyu ni rafiki, unampenda tu kwa moyo wako wote. Praise God.
Amen.
Niyo inaamua tu. Ikiamua nitataka kuishi sehemu fulani, inaenda tu. Ikiamua nataka kwenda Nairobi, ukipanda Nairobi kuzuri, inaamua tu nakaa pale. Inaweza ongoza maisha yako. Na ile moyo wa ndani, hapo ndipo Mungu anapenda sana kuishi. Na hiyo ndio inakuaga na mambo na emotions, mambo na kupenda watu, mambo na kuogopa Mungu, inakufanya uwe binadamu yule aliye. Vile tunasema huyu mtu ni mtu wa ngoro njega, ni ile sasa ya ndani. Inakufanya uwe mtu ambao ni wa kupendeka, ama mtu ambaye ni wa kukaa na watu, ama ni mtu ambaye anaonekana sehemu yake ni kule porini. Si huyu si mwanadamu wa kawaida. Moyo wake si wa wanadamu, ni moyo wa unyama. Si mnasikia watu wakisema hivyo? Ni ile ngoro ya undani ya ina man. Praise God.
Amen.
Kitabu cha na Mungu anakuaga anafuata roho ya mtu. Anasema mimi sina mahali pa kulala, mimi sina nyumba, lakini naomba nabisha mlango ni gani nabisha? Ni moyo wako. Kwa hivyo moyo uko na mlango. Nataka mshike hiyo. Moyo wako unakuaga na mlango. Na huo mlango aliye na kifunguo ni wewe. Wewe ndio una kifunguo ya moyo wako. Unaweza fungulia watu waingie, na pia unaweza funga mtu mmoja asiingie. Na pia unaweza kumbuka nani yako ndani, ufungue mlango mwambie toka. Sawa sawa? Sababu kuna kifunguo ya moyo wako. Kuna kipindi moja inafanywa kwa Inooro, sio kama iliisha. Ilikuwa ya mtu anaitwa Njoroge na mama mwingine alikuwa ameshikana na yeye, alikuwa lakini ni sio mama kawaida, si bibi ya kawaida. Na alimwambia huyo bibi, akaambia huyo Njoroge, nimekupenda sana na nilikupatia kifunguo ya moyo wangu, na sasa nimeona hata hii ya nyumba nikupatie. Ni moyo alimpatia funguo zote. Akitaka kuingia naingia, akitaka kutoka natoka, akilala nalala, namna hiyo. Na pia shetani anafuata moyo wa binadamu. Kwa hivyo moyo wako uko na demand kwa Mungu na kwa shetani. Praise God.
Amen.
Zaburi 34 mstari wa 18. Inasema nini? Kiingereza kinasema, the Lord is nigh unto them that are of a broken heart, and saveth such as be of a contrite spirit. Zaburi 34 mstari wa 18. Kikuyu kinasema nini? No wĩna Gĩkũyũ? Ĩ thomera baba.
Jehova akoragwo arĩ hakuhĩ na
He baba ũrathoma na nĩ akũrũgamĩte ĩ.
Oh, okay.
Ndiũĩ kana nĩ agũkĩingata ta mũrũga.
Oh, sorry. Sorry.
Nĩ ũgũthoma hau? Ĩ, ta thoma na hinya.
Thaburi 34
Ĩ, mũraini wa 18.
verse 18 ĩrauga atĩrĩrĩ, Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro, acio maherete roho-rĩ, agakĩmahonokia.
Ĩ. Ĩ. Ehe. Atĩ acio mekĩte atĩa?
Maherete ngoro, maherete roho-rĩ, agakĩmahonokia.
Ĩ, hiyo version yako inasema nini?
Atĩ Jehova nĩ akoragwo hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro,
Jehova akoragwo na hakuhĩ na arĩa athuthĩku ngoro,
na arĩa athuthĩku ngoro, acio maherete roho-rĩ,
acio maherete roho
roho agakĩmahonokia.
akĩmahonokia. Haya, Mungu anakaribia nani? Walio Ni kububujika, kuvunjika. Lakini hii sio ile kuvunjika ya ati nimekosa nguvu, ati ngoro yakwa ni ũrĩtwo nĩ hinya. Sio ile ya kuvunjika moyo, ni ile moyo mwepesi, moyo wa unyenyekevu. Ati roho hiyo, moyo wa mtu ukiwa umenyenyekea, umejiweka wasi, unajiona kama hauwezi wenyewe, Mungu anakaribia hiyo roho, ndiposa kama iko broken aitengeneze iwe kitu moja, alete all the parts together ifanye one. Praise God. Anakaribia hiyo roho. Kwa hivyo hiyo roho naye ambao ni ya kujiinua, naye shetani hiyo anapenda kukaribia, naye Mungu anakaa mbali. Praise God. Atũmwo 5:3, Mitume 5:3 inasema nini? But Peter said, Ananias, why has Satan filled thine heart to lie to the Holy Ghost and to keep back part of the price of the land? Inasema nini na Kikuyu mwa Pastor Mwaniki?
Atũmwo 3 ĩkauga atĩ nowe Petero akĩmũũria atĩrĩ, Anania, nĩkĩ ngoro yaku
5:3. Ĩiyũrĩtwo.
ĩiyũrĩtwo nĩ Caitani ũguo, agatũma ũhenie Roho Mũtheru na ũgetigĩria mbeca imwe cia iria wendetie gĩthaka?
Haya, angalieni. Hiyo moyo wako inavuta Mungu na shetani. Mungu anataka kukaribia roho yako sana kuliko vile anakaribia miguu na mikono. Hapo ndipo anataka kukaribia. Lakini lazima iwe na condition vile umeweka roho yako, kama iko hivyo imevunjika, imeshuka, iko broken, inasema siwezi, Mungu tu ndiye nguvu yangu, Mungu tu ndiye msaada wangu. Kama hiyo ndio condition ya moyo wako, Mungu anakaribia hapo sana. Na kama utaifungua, sababu kuna kifunguo, pia naye shetani anapenda kuleta ujazo. Aihorie. Kama roho yako iko na mambo mazuri atoe, I make sure iko empty, ajaze. Anajaza mauongo, anajaza mambo baya. Niguo ekire mundu wa Ngai na weruteire. Muangalie mtu huyu Ananias na Safira. Hata kama alifungua mioyo yao, shetani akaingia, hawa walikuwa watu wazuri. Andũ mekwendia mũgũnda makoiga mbeca icio matware kanitha. Ai, walikuwa mbele. Lakini kwa hiyo hawakuwa wameweka mpaka ya kwamba shetani, you can only come up to here. Hapa huwezi pita. Mlango sikufungulii, walifungua mlango wao. Shetani akajaza kile walikuwa nacho kizuri cha kuleta kanisani, ikawa ni death, kifo. Baada apate baraka ya matoleo yao, walipata kifo wote wawili siku moja. Ilikuwa ni aibu kwa familia na kwa wao. Praise God.
Amen.
Nani alisababisha? Ni gwĩtĩkĩra ngoro ĩiyũrwo nĩ shaitani. Praise God.
Amen.
Above all, guard your heart. Si kuna kitu kama hiyo kwa Bible?
Yeah.
Ya kwamba zaidi ya mambo yote, linda moyo. Human are only caution to guard this part of the heart in the earthly life. Zaburi Proverbs 4:23 inasema, keep thy heart with all diligence, for out of it are the issues of life. Ya kwamba linda moyo wako kwa bidii sana, kwa bidii ate menyagĩrĩra nĩ kũmenya kana nĩ kũgitĩra.
Sana.
Gitagĩra ngoro yaku na kĩo gĩaku gĩothe. Nikikwambia guard, nikikwambia linda, tufungue hii dirisha. Nikikwambia linda, chunga, chunga moyo wako. Sasa kama anahesabia huyu kijana wa keyboard, na hapa tuko jua, chunga hii keyboard. Ni kumaanisha nini? Ninamweka mawazo, keyboard yake iko katika risk. Anything can happen here, na hii inaweza haribiwa. Kwa hivyo guard it. Bwana Yesu asifiwe. Na mimi najua watu wanapenda kuguard. Sijui kama mnaelewa hiyo. Andũ nĩmendete kwĩgitĩra. Ĩtiguo ĩ? Sasa isipokuwa sitaki muinue mikono, naweza uliza hapa. Nani hakufunga nyumba yake na kufuli ikikuja? Mlifunga na mkafunga maybe kufuli mbili. Na ulitoka mpaka baada ya kufunga uliingia bado ndani uangalie kama dirisha zimefu. Si ni kweli?
Maybe hapa kuna mtu aliacha amefungua upwa akae hapo, ama amefungua kwa frame ya nyumba neko guard, si ni kweli? Maybe hapa, isipokuwa sijui kama wako hapa, kuna watu bado wanaajiri wengine kama watchman. Kwako kuna watchman wa gate na kuna watchman mwingine mahali. Maybe mnaona hata wanasiasa ako na bodyguard wengi, wako na uniform wengine, wengine hawana, na sio tu ako mpaka na bunduki, eh? Magari yao bado iko na alarm nyingi, vitu kama hizo, guarding, kugitira, sababu kuna hatari. Amen. Hata simu hizi watu wako nazo. Nimeona kumbe simu zinaweza kuwa mpaka na pattern hapa juu. Bado ukiingia ndani ukitaka kwenda WhatsApp kuna pattern nyingine. Ukitaka kwenda kwa faro nyingine bado kuna pattern. Hai, zinawekwa nyingi before you access mahali. Hey, hurdles are so many to do. Ni nini hiyo inakiterwa hivyo?
Privacy.
Ni privacy. Hapa Bible inasema kama kuna kitu ya kuweka pattern nyingi before iwe accessed. Engoro. Amen. Vile mnachunga nyumba zenu. Mimi najua hata mkianika nguo na umeinunua na ni nguo unapenda na kuna upepo na mahali umeanika kuna vumbi, umenyita na pegi ta ithano. Si ni kweli? Eh? Yaani unailinda kabisa. Praise God. Vile tunapea security na kuguard vitu nyingi zetu, Bible inatuambia makiria indo ciothe, zaidi ya yote kile unahitajika kupatiana ulinzi kamili ni sababu hatari ni nyingi. Wale wanataka moyo wako ni wengi. Praise God. Inner heart determines who you are in the following perspective. Number one, moyo wako wa ndani ndio unakufanya uwe vile ulivyo leo. Ni moyo wako ulikufanya ama ulikwambia kuja hapa. Msiu kama umesikia mama amefika hapa amesema nimekuta kanisa yetu imeenda mbali kumefungwa, nikasikia kuna ibo hapa, nikasikia moyo wangu wapenda kigosho nikakuja. Ni ngoro ya mureha handu hariku. Sasa kama atabarikiwa ni out of heart. Ni roho yake, moyo wake umefanya uamuzi, uamuzi huo umevuta baraka kwake. Praise God. Na nilikuwa nimeandika hapo, ni vizuri you make a hedge around your heart. Know what to let in and what to block out. Moyo wako ni vizuri uweke fence. Sasa najua hapa sijui kwa nini mliamua kujenga kanisa na mkaweka ukuta. Nilisikia ukuta ndio ulianza before mabati ya juu. Mbona hatungekuja tukae tu chini ya hii mti? Ya, kuna kitu bado mnalinda hapa. Angalau watu wawe comfortable. Angalau watu wana privacy kidogo. Bado hiyo mnalinda hapo. The way mnaweka hii, tunastahili tutafute fence ya kuweka round our hearts. Tutafute fence ya kuweka ulinzi kwa mioyo yetu. Na kuna wimbo tunaimba, Mwathani njirigĩra njikare ndĩ moi toria ati Mungu niwekee ua kama vile Yerusalemu imezingirwa na milima. Praise God. Hivyo unastahili pia tafuta fence, tafuta ua ya kuweka around your heart. Amen. Roho yako inafanya uwe vile ulivyo na njia moja ama mbili. Na ya kwanza, among the people you live with, wale watu mnakaa na wao, inategemea moyo wako umeuweka na njia gani. Vile mnaishi na watu, either kwa kanisa ama kwa town ama mahali mnafanya biashara. Nimesikia mrembo mmoja amesema hapa, nimejua Pastor Eunice, anamuita Eunice, na usitichike ukiitwa Eunice, wewe kubali tu. Usiite watu kwa mkutano wa pia nenda kumwe onyo from now Pastor Eunice. Kubali tu. Bwana Yesu asifiwe. Si jina ni jina tu. Bwana Yesu asifiwe. Amesema tumekuwa na yeye for 10 years.
Maybe aliona moyo wa Eunice ni mzuri. Nĩ ngoro ya Eunice ĩtũmĩte matũranie na that sister. Amesema amekuwa prayer partner. Aliona mtu mwenye roho mzuri, mũndũ wĩna ngoro njega, agĩtuĩka mũrata tondũ wa ngoro. Maybe hakuangalia unono, ufupi, urefu, nywele style, ni roho ali inaonekanaga mpaka na macho ya kimwili. Praise God. Na kuna watu hawezi kaa na wengine sababu roho zao matigitagira, hawalindi. The more unalinda moyo wako inakufanya ujulikane wewe ni nani kwa family, mahali unafanya kazi, mahali unatangamana na watu kanisani, far and wide, mahali popote. Praise God. Tusome Matthew 5 verse number 8. Hii tunajua kutoka Sunday school. Inasema na Kiingereza, blessed are the pure in heart, for they shall see God. Si mnaweza sema ina Kikuyu? Mutikiuge. Gũkena-rĩ? Kaĩ mwariganĩirwo? Gũkena-rĩ? Ehe. Nĩ gũkorwo nĩ makona. Haya, rĩu ndaũrĩra yakwa ya Gĩthũngũ ya King James. Ĩroiga atĩrĩ, blessed are the pure in heart. Pure nĩ kĩĩ? Nĩ gũthera. Rĩu kuga gũkena-rĩ? Nĩ arĩa atheru, nĩ tondũ nĩ makona Ngai. They shall see God. They shall see. Haya, haikusema blessed are the pure in the eyes, they shall see God. Matiroiga gũkena-rĩ nĩ arĩa atheru magũrũ mekumuthĩte wega, nĩ makona Ngai. Ndĩroiga gũkena-rĩ nĩ arĩa mekumuthĩte mwĩrĩ wega, nĩ makona. Ndĩroiga gũthera-rĩ nĩ arĩa atheru rũrĩmĩ, tondũ nĩ makona Ngai. Inasema gũthera nĩ arĩa, gũkena nĩ arĩa atheru ngoro, nĩ makona Ngai. Opposite nĩ kuga atĩrĩrĩ, kũrumwo rĩ nĩ arĩa mena gĩko ngoro, tondũ nĩ makona Ngai mono kana nĩ makona shaitani. You see the devil. If your heart is impure, you shall see the devil. Ama sio hivyo inasema? If the pure in heart wataona Mungu, basi wale ambao mioyo yao imechafuka watamuona shetani kwa njia nyingi. Na ũngĩona ngoma nyingĩ mũtũrĩre-inĩ, abotie gũciĩkũma, I cast you in the name of Jesus. I cast you, toka kwa nyumba, toka kwangu, toka kwa nguo, toka cupboard, toka hapa. Anza na moyo. Ngai ndakũnengera ngoro ĩno. Rĩu mĩthuthurie, mongĩona ĩ gĩko, kaba ũmĩte ũnyũmbĩre ĩngĩ. Nasema ukiona mapepo, usikie mapepo wamekuingia kwa masikio, wamekuingia kwa mwili wako, kwa tumbo, ila ciana ciga cina gaikoiga ndĩraigua Jesu mahĩndĩ-inĩ, ngamũigua spinal cord, ngamũigua kũu kũngĩ, kwĩ ndĩ ũngĩigua ndaigua shaitani spinal cord, ngamũigua moko-inĩ, ngamũigua magũrũ-inĩ. Before sasa you cast out the demons, sema moyo wangu umechafuka, mapepo wame. Praise Jesus. Kitu ya kwanza ya kufukuza pepo ni when you purify your heart. Hiyo ndio iko na nguvu sana. The moment iko pure, demons haziwezi kuja hapo. Yule atamuona ni Mungu. Tondu ngoro ĩkĩrĩ njega. Mwathani arogocwo. Na inasema hivi, purity of the heart will allow you live peaceably with others. Ukiwa na moyo msafi, wewe ndiye mtu wa kuweka amani kwa watu. Moyo msafi, ngoro njega ni ile roho ambayo itakufanya ukae na watu wote, sababu wewe ni mtu mwenye amani. Na roho ikiwa safi, haisukumiwi kuforgive, inakuwa rahisi kupenda kila mtu hata asiyependeka. You love the unlovable. Praise God.
Amen.
Impure heart obviously will attract devils in your life. Now you can imagine ukiwa na mtu ambaye ako katika influence of demons. Mtu ambaye unaona amechafuka Waitora, amechafuka kanisani, amechafuka mahali unafanya kazi. Yeye ni msafi mzuri, lakini kile kiko na ubaya ni roho yake imekuwa invested na mapepo. Praise God. Mwathani arogocwo. Out of pure heart you love others. Ukiwa na roho safi, kama umeichunga, unaisafisha vizuri, wewe utakuwa mtu wa kupenda watu wengine. Si kila asubuhi mliamka mkaoga vizuri. Hebu angalia mwenzako uone vile ana shine uso.
Unaweza hata muuliza uibie point. Ulioga na sabuni gani? Uibie point, mafuta hiyo inanuka hivi. Kuna wakati mwingine my wife alikuwa amepaka mafuta nikamwambia, "Hey, uranuka tokirumo." Sijui alikuwa ameweka mafuta inanuka, unaweza sikia kama unaweza uma, ni kama kitu unaweza kula. Inanuka mzuri. Ya, na alitake time kujitengeneza, kujiandaa. You take a lot of time. Mpaka anaona tukienda kwa gari, ana mpaka anabeba viatu mbili. Hiki kanyanga fupi, angalau kiki kanisani ile anaingia naye sio na anajinyemenyerera sana. That way ndivyo unataka kupea the same effort kwa kuchunga. Amen. Angalieni warembo wako hapa, nywele. Hiyo nywele alikaa maybe pasalaba ni alikuwa anasema, nyina wa Nyeri. No roima, ile Kenya thondeke nywele. Catherine, niangalie hapa iko sawa. Kioo ya mbele na ya nyuma. Angalia aone yako. Ndiposa akitokezea kwa watu hivi, makoiga he na no jire style ile. The same tunaweza pea effort, hiyo bidii tuthie ngoro-inĩ citũ, tucirutĩre wĩra, tucitherie, ndiposa sianze kupenda hata wasiopendeka. Wale ambao tumewabeba kwa siku nyingi tuwaweke chini. Amen. From the influence of the heart of pure heart, you offer services to other people. Wakati roho yako iko sawa na iko safi, umeilinda vizuri, unaweza tumikia kila mtu. Amen. Jana tulikuwa tunafunza habari ya kunyenyekea na kutumikia watu. Tulipewa mfano mkali sana. Tukaambiwa mtu mmoja ambaye amefanya kazi nyingi ya injili duniani na amehubiria watu zaidi ya milioni 5. Siku moja watu wameenda semina, na ilikuwa ni semina ya usafi, ya kusafisha vyoo vya mahali kulikuwa na senta kubwa, lakini yeye mwenyewe ndiye alienda kusafisha choo. Ni kama hapa leo mkute Pastor Eunice ndiye anasafisha choo, anamfagia, anafagia, alafu mnashindwa, hey, si mnaweza ona hiyo kisio kazi mzuri ya pastor. Praise God. Lakini ukiwa na roho safi, you can serve other people. Unaweza tumikia watu wote. Yana ngoro njega, ngoro iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria mũno, Jehova Ngai erire arĩonaga na mĩnoga ciothe. Hĩgĩa na ngoro njega, ngoro yendete, ngoro yendete andũ othe, kĩheo nĩ muoyo, iyũrwo nĩ gĩkeno, kirĩrĩria Jehova Ngai. Hebu weka ile melody ya worship ya chini kwa chini, pole pole, ucheze hapo nikiendelea kuhubiri, sababu hiyo inapendeza Roho wa Bwana sana. Justice, fairness are results of pure heart. Mnajua haki? Mnajua kutopendelea? Hiyo ni mazao ya moyo ambao umelindwa, moyo msafi. Wakati watu wanasema haki yetu, haki yetu, mkisikia watu wanaitisha haki yao, kuna roho ya kiongozi mmoja imechafuka, amenyima watu haki yao. Ukisikia hai and that was not fair, na hapo haikuwa sawa, haulitoonerwo. Ukisikia wewe haupati mtu justice, hauwezi patia mtu fairness, unaonea wengine, ni roho imechafuka inakwambia wanyime haki, wanyime fairness. Wakati unasikia kwa nyumba, mimi sina haki, nikisema kitu naambiwa shut up. Ukiitisha kitu naambiwa nyamaza. Kama mama moja alikuja akapiga kelele sana akasema hii hapa kulikuwa na shida sababu nilikitisha pesa ya unga, mzee akaniambia kitu ambacho singetaka kusema. Lakini mzee akamwambia asiseme tu, ni mimi nilikwambia, walikuwa na yeye. Mzee akasema, sikumwambia kitu baya, aliniitisha pesa ya unga hapa kwa nyumba na tulishinda na yeye kwa shamba tukilima. Na nilimake sure tukilima tulikuwa tunalimia mahindi. Na limalima hii lai, namwambia kuja hapa na mimi hapa. Anaingia yake analimalima, alafu namwambia kuja hapa nimalizie hii yako. Vile walimaliza, akimwitisha pesa alimuuliza, si tulilima na wewe? Si laini ulikuwa nalima, tulikuwa tunabadilishana. Ni wapi ulipata pesa hapo kwa shamba?
Sasa mama alisikia haki yake amenyimwa. Praise God. Kumbe unaweza nyimwa haki. Kumbe roho ndio ilikuwa imemwambia mtego ni huu. Unalimalima hapa na mimi pale. Sababu najua tukienda utani iti. Sasa roho ikichafuka haupatii watu haki yao, you are not fair. Praise God. Sijui kama hapa kuna mtu anasikia kule hĩndĩ ndaimirwo kĩhoto gĩakwa. Kuna wakati nasikia nilinyimwa haki yangu. Wale watu walikunyima haki ni roho zao zilikuwa zimechafuka. Na wewe chunga yako isichafuke, usinyime watu haki yao. Amen. Good leadership is the work of a good heart that care for the people and resources. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa na moyo safi na umeulinda, utakuwa kiongozi mzuri na utatumia mali ya watu vizuri. Amen. Angalieni kanisa. Pastor Wang'ombe amesema I am happy. Amefurahia sababu ameona kanisa. Amefurahia. Wang'ombe amefurahia. Let me tell you, hiyo furaha imekuja kwako ni sababu ya good heart ya one person. Ofasi Elias aliambia Pastor Eunice, sasa tunabomoa mjengo wetu wa kanisa ya zamani, tumebarikiwa na ya mawe. Kuja uangalie kama kuna kitu inaweza kusaidia wapi? Angalieni. Bwana Yesu asifiwe. Out of good heart ulipewa nwende iliyo. Alafu good heart. Ukiwa na good heart you take care of resources. Si akasema hii iuzwe kwa scrap metal. Si akasema ibaa iwe kuni. Si akasema itengeneze kitu kingine ama iweke mahali ioze. Si kuna watu wameweka mijengo kama hii inaozea mahali na kuna mtu analala kwa hema. Out of good heart you take care of your resources. Kuwa na moyo mzuri unachunga mali mpaka nyumbani. Wale watu ambao wanakaa kama kuku kuhuruja kuhuruja ni ngoro guthuka. Wale watu ambao hata ukipewa kitu huwezi tunza ni roho kuchafuka. Lakini roho ikiwa safi ona gacui no urere gagakugurira ng'ombe. Lakini roho ikiwa imechafuka hata ukiletewa mbuzi ya maziwa no kuno ino na hĩnjĩte atia ndĩheagwo ndawa cia njoka rĩu warehe kwĩre gũkũ ni roho kuchafuka. Hata ukiletewa mbuzi ya maziwa uletee mama mbuzi ya maziwa akiwa na roho chafu, hata kama umenunua 20,000 atasema sasa unaleta hapa, unataka niwe mchungaji, sasa umenichusha kiwango cha hii, sasa hii na vile imekonda, hata hiyo maziwa imepimwa na daktari, umeona tu ikuje kufia hapa. Si afadhali hiyo pesa ungeweka kwa duka tukunywage ile ya KTDA, UHT ya KCC. Ni roho kucha. Lakini roho ikiwa safi, there is a lot of appreciation. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hey, hey. Good heart will seek to obey God, take good care of his creation. Ukiwa na roho safi, utatafuta sana njia zote za kumtii Mungu. Amen. Kuna watu hawana bidii ya kutii Mungu. Kuna watu wako na bidii sana ya kumtukana Yesu. Nimeona kikundi moja kwa Facebook kinaimba kwa Yesu tutikwenda, Yesu nĩokire gũtũhenia. Wameimba hizo nyimbo na Kikuyu. Hey. Nikaona ni roho imechafuka. Hawa watu wakibadilika, roho ichafuliwe na shetani anaingia na waharibu, lakini ikisafishwa watakuwa watumishi wa Mungu. Roho moja ya Apostle Paul alikuwa ameifungua wazi, mapepo wa ile watu wakaingia, wauaji wote wakaingia, aliua watu, akachita watu wa kanisa. Lakini Yesu alipoenda kwake, kile kilikuwa kibaki katolewa, roho yake ikasafika, alianza kutunza na kumtii Mungu. Praise God. Ni nini nafanya watu kuwa wakatili ama warembo ama wazuri ama wabaya? Ni the condition of the heart. Praise God. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu ambaye ako na roho safi mpaka unatunza mambo na uumbaji wa Mungu. Sijui kama mnajua Mungu alikuwa na mawazo mazuri kuweka miti duniani. Alikuwa na mawazo mazuri kuweka nyasi. Alikuwa na mawazo mazuri kuweka ng'ombe, kondoo, mbuzi na wanyama kila aina. Praise God. Nilikuwa naambia watoto asubuhi mahali nilikuwa nahubiri, when we talk of love God, Ni kama Wakikuyu wanasema wende ng'ombe na kamukwa, yaani upende ng'ombe na ile kakamba inaifunga. Ilikuwa ni proverb ilikuwa inatumiwa pale. Praise God. Yaani ukienda, wacha niseme hiyo. Mungu ukimpenda, usipende tu binadamu wengine, penda binadamu wengine, hiyo ndio mwanzo, sababu kama upendi binadamu mwingine, you cannot love God. Na pia enda to a next step, upende mpaka kazi yake ya kuumba, uubaji. Ukiona kamuti na kamekaa hivi, kasimamishe, kanaweza kukusaidia maishani. Ukiona umepewa ng'ombe, mtunze. Ukiona umepewa mpaka wanyama nyumbani, watunze. Siku moja mtoto mmoja amepata nikisafisha my dog, uba yangu, nikaweka maji kwa moto, nikaweka sabuni, ndo nienda giko, nikasafisha uba vizuri. Akiniambia, aya, kae gwithambagia, kwani uba inasafishwa? Yes. Na ilitulia sana. Na inanipenda sana. Praise God. Nimepata my tuchui. Iko hapo, ni project ya msichana wangu, lakini kamejaa, ni kama kamepakwa eye pencil. Lakini ni nethua. Nikakibisa, nikakibisa, nikamchika. Nikaita msichana, wewe kuja. Chukua mafuta ya kukamua Arimis, hebu paka hapa. Akapaka. Baada ya siku mbili, tukamchika tena, hebu angalia, hana wadudu, ako sawa. Now, hana stress. Sababu hiyo animal ni helpless. Nani atamsaidia? Wewe uko na akili. Wewe uko na moyo safi. Lakini mtu kama hana moyo safi, hushughuliki na wanyama, lakini mayai unataka kukula. Samosa unataka ile mzuri ya nyama. Lakini ukipatiwa utunza wanyama, unapiga, unagonga, you don't care. Care for the creation. Kutunza wanyama mpaka your cat, mpaka everything is out of the good. Ane. Why do we have corruption? Why do we have oppression even to the unborn? It is effect of impure heart which produces evil. Wakati mnaona tuna corruption hapa country yetu, hapa Kenya, wakati mnasikia ufisadi uko juu sana, wakati watu wanafinywa, tunafinya mpaka yule mtoto ako kwa tumbo ya mama, tunawafinya, tunawafinya. Wakati SHA haifanyi na mama ako mjamzito, anaenda clinic na hana pesa, anaenda bila kutibiwa. Kwa nini tunafanya hivyo? Ni sababu tuna viongozi walio na roho iliyochafuka. Praise God. Jana nimepatia mtu lift kwa hii gari. Ni baba na watoto wawili. Akaniambia, ninashindwa watu maskini, siku gani tutaona ukuu wa Mungu? Nikamwambia ukuu wa Mungu bado iko. Lakini mbona umesema hivyo? Ni sababu kuna mtu mmoja najua kwa wanajeshi, na niko na kijana alikuwa amequalify kuchukuliwa jeshi, hii msimu imeenda. Lakini aliniambia ile kiti imebaki ni ya 500,000. Jehova. Na kwa media inaambiwa hakuna ufisadi. Watoto waende washukuriwe jeshi, wanakimbizwa the whole day, wanatolewa nguo the whole day, wananyeshewa hapo the whole day. Alafu yule ambaye amepeaniwa pesa hata hiyo uwanja hakanyangi. Na sijui kama mlisikia watu wengine, ile training center iko Eldoret, watoto 1500 walifukuzwa na walikuwa wameingizwa huko na 500,000, 400,000, lakini walipopimwa pale bagi na nini na madawa zilikuwa kwa mwili, go home. Sasa walifungia wengine nje. What is that? Ni sababu tuna watu wamepewa mamlaka, wamepewa majukumu, but their hearts so, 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 so evil. Guard your heart. Ambia mwenzako, chunga moyo wako. Unaweza imagine tukiwa na viongozi ambao roho zao zinapenda Mungu, zinapenda watu, zinapenda maisha yako inuke. How can this nation be? Eh? Ai, huku kunakuwa kusafi. Bwana Yesu asifiwe. Roho safi, roho yana ngoro njega. Ngoro yendete andũ othe. Ithuĩ iyũrwo nĩ kirĩrĩria mũno Jehova Ngai Adamu irio ciake arĩonaga.
Ninashindwa kuimba hiyo na Kiswahili, lakini nasema kuwa na moyo mzuri, unapenda Mungu, unapenda watu wote, zawadi ni uhai. Talala, kitu kama hiyo, lakini wewe kamata hiyo na Kiswahili. Inasema kuwa na moyo msafi, unapenda Mungu na watu, kutumikia watu. Praise God. Why do we have killings, marriage breakups, suicides? Is out of men and women who have nurtured impure hearts. Wakati mnaona tuna mauaji, watu wanauawa, watu wanajitia kitanzi wanakufa, tuna ndoa nyingi zinavunjika, tuna watu wanajitoa uhai, ni kwa sababu kuna wanaume na wanawake ambao wameamua roho zetu zikae open pa chochote kiingiacho kiingie, kikisema ni jibu ni tii, mambo isiyo ya uungu. Ukiachilia moyo wako kama haulindi, these things utazipata. Praise God.
Amen.
Nataka niulize, wale watoto wetu waliuawa wakati wa maandamano, waliuawa na robot ama waliuawa na wanadamu wengine?
Wengine.
Yaani huyu askari hana moyo wa kuona anaua, ama kama ni baba hakuona niko na watoto kama hawa nyumbani. Roho zao zilikuwa wapi? Pastor Mwaniki,
Zimechafuka.
zimeshafu.
Zimechafuka.
Yule mtu alisema piga bunduki mguu, wakienda hospitali. What is that? Hiyo kitu inatoka wapi? Kwa roho aina gani?
Roho chafu.
Eh? Ni roho iliyo? Roho ikichafuka haitaona uzuri wowote, itaona kumaliza na kuharibu na kuinukia Mungu. Praise God.
Amen.
Wakati mtu unakasirika, tunaambia mtu unakaa kama hauna akili. And you know mpaka the house fly iko na akili. Hiyo maneno yanatoka wapi?
Roho chafu.
Ni roho iliyo.
Chafuka.
Mimi naomba Mungu anisaidie wale watu wako karibu na mimi na roho zao zimechafuka. Naomba tu usafi uingie tu ndani yao, wasafike, mambo iwe salama. Because najua nikiwa nimezunguka na watu wenye roho safi, mambo yangu ni salama. Mambo itakuwa nzuri. Tuombe kama familia zetu. Kuna watu roho zimechafuka. Twere Ngai, Ngai ukothambie ngoro ici. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Unaweza linda moyo wako na njia gani? Number 1, being passionate to fulfill your purpose in life. Ukiwa mtu ambaye unapenda sana, yaani kuishi yale maisha Mungu alikusudia uishi, ukiwa na hiyo tamaniko hiyo, unaweza linda moyo wako. Praise God. Mimi kuna siku nimetamani sana na niliuliza Mungu, nilikuwa nimefunga siku nyingi nikiambia Mungu, Mungu nataka kujua kama vile ninafanya hivyo ndivyo nitarajia nifanye. Kwa nini uliniumba? Kwa nini nilizaliwa na mama? Kwa nini niko hapa? Wakati huo nilikuwa mahali pale nafanya kazi Katalakwa, na mzee mmoja alikuwa ameniambia nakaeka wathi uhano ta Ibrahimu we. Sababu alinihamisha na punda idha wake fodho. Ndiye aliniambia hivyo. Kwa hivyo nilikuwa naambia Mungu, Mungu, am I living the purpose? Mimi nakaa kulingana na vile ulitaka niwe, ama bado nafanya something very different? Unajua ni kama vile upatie mtu kazi kwa shamba, aende alimie mboga, lakini ukuta anafyeka nyasi ya ng'ombe. Uone vile ulitaka afanye hajafa. Ama una mtu mfanyikazi wa nyumba unataka apike chapati siku hiyo, jioni ukifika upate getheri imewekwa hapo. Uone, ai, nilimwajiri na nilimpatia kazi ya leo, lakini live the purpose.
Amefanya kweli.
Praise God.
Amen.
Niliuliza Mungu sana mpaka nikamwambia kama sio hivyo, nataka unichukue kama vile Philip alichukuliwa, uniweke kwa mpango yako. Sababu kuna ile mpango wa Mungu wa maisha yako. Fulfilling the purpose of God in your life. Ukitaka kuwa, ukiwa na tamani kama hiyo, kiu kama hiyo, njaa kama hiyo, utalinda moyo wako mpaka usikize Mungu. Yaani, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ecclesiastes 9, Mhubiri 8:10 inasema, whatsoever thy hand findeth to do, do it with thy might. Ya kwamba chochote mikono yako ipatapo ya kufanya, ifanye kwa bidii sana.
Ukiwa na moyo mzuri na ukitaka kulinda moyo wako, number one, ukiona Mungu amekuposition mahali, fanya kazi hiyo na bidii yote. Praise God. Ni kuja kujua ya kwamba ndiposa uwekwe katika mpango wa Mungu, unaanziwa kwa ubali sana, kwa ubali anakuleta pole pole tu, pole pole tu, finally you find yuko katika destiny yako. Mwathani arogocwo. Mimi nikiwa high school nilikuwa nataka kuwa askari. Hiyo nikaona imepotea. Nikasema namba 2 nataka kuwa daktari. Nikaenda interview, nilikuwa nataka kuwa clinic officer. Nikaenda nikapita Nyeri. Mama mmoja aliyekuwa amenipeleka akaniambia, Isaac, hapa general umepita, but unahitaji mtu mmoja afuate afanye follow up Nairobi karata zako. Nairobi sikuwa nimetembea. Nikajua hiyo imenipita. Nikatafuta kazi, nikatafuta kazi, nikapata kazi ya supervisor shamba ya maua huko Kenagov. Siku ya kuripoti nikachelewa dakika 5. Nikutana na mzungu akitoka ofisi. Nikamwambia, oh sir, here I am. Kaniambia, Isaac, the first day you are late, so no kazi. Na hakuongea na mimi. Ikanilenga hivyo. Nikakaa, nikakaa, nikaona na kuna watu wameingia wakaribishe. Nikaona kuna mzee mmoja alikuwa anataka kazi ya kusomesha watoto wake kwa nyumba. Nikamuuliza, Mr. Karanja, can I teach on your children? Akaniambia ndio, kuja jioni kila siku nafanya hiyo kazi. Nikafanya kazi kwake 3 months. Alikuwa ananipa shilingi 5 kwa kila mtoto, 10 bob every day. Nikafanya hiyo, nikafanya hiyo, nikafanya hiyo. Nikaitiwa ingine ya kuuza bao. Nikaenda kuuza bao. Kwa mpaka nashindwa, actually nitatokezea wapi? Kumbe finally Mungu alinisaidia kwa roho yake. Mahali pote niweka mkono hivi kufanya kazi, nilikuwa nafanya kwa bidii yote. Praise God. Finally nilipata Mungu alikuwa anataka nikuwe pastor full time. Kitu niliogopa sana kwa maisha yangu. But I found myself nilijua nihogaritaira. Mwathani arogocwo. Kwa hiyo ukiwa unataka hiyo tamani hiyo, hiyo tamaa hiyo ya kutaka kujua, am I doing the right thing? Ninafanya vile Mungu alikusudia nifanye. Hiyo kupenda hiyo roho yako hiyo, Mungu ataikaribia, finally atakuweka hapo. Amen.
Amen.
Na chochote unachokipata ni vizuri kukitumia vizuri. Amen. Mungu anaweza kukupima tu aone kile unapokea kwa mkono kama unakidharau ama unakitunza. Praise God. Mungu anaweza taka kuwa mtu ambao ungetaka uweke duka kubwa, uweke supermarket, lakini Mungu mwenyewe akuanzishe na kasoka kibanda, aone vile utatunza hiyo kibanda. Praise God.
Amen.
Wageni wetu karibuni, wapatieni makofi. Praise God.
Amen.
Sijui kama mnaweza fikiria Mungu huwa ako na concern na the way you spend your money, the way you spend your resources. Praise God. Mungu anakupima tu. Na Bible inasema kama hautakuwa mwaminifu na kidogo, Mungu hatawahi kuaminia zako nyingi. Ukiwa na huo moyo utashuka roho yako. Amen. Angalieni amepeana mfano gani? Kwa Proverb inasema you sluggard. Wewe kigota, enda kwa the ants, enda kwa tuthigiriri, ujifunze na wao. Yaani anakuleta chini na thigiriri ikawe mwalimu wako. Na wakati ukitembea hata hauna shughuli unawakanyaga. Ationa hawana mkuu wao, hawana master, hawana mwalimu, hawana manager, lakini wanajua kuchukua chakula wanaweka akiba sababu ya sama. Na ukikaangalia, mimi nilienda nikaangalia na karibu nikamata wengine nipeleke kanisani, niambia watu kuja nimwangalia hapa. Kanachukua kitu kidogo sana, very small amount, kanabeba na mdomo, kanabeba, kanabeba, kanaweka. Na usiku moja ukipata bahati uvunje ile nyumba yao, utapata wameweka store ya chakula nyingi sana, lakini wanaweka kidogo kidogo. Kumbe Mungu wetu angetaka hata wewe binadamu ujifunze kusave.
Na you don't start saving sababu uko na mamilioni ya pesa. Vile uko na 100, tumia pesa yako vizuri, out of your 100 save 10 ama shilingi 5. Mungu akiona hiyo uaminifu wako, he can always multiply, for our God is God of multiplication. Praise God. Ukiwa na hiyo tamaniko hiyo, you can take care of your heart. Tunaongea habari ya taking care of your heart. Amen. Na ni vizuri you build yourself. Na ukijibuild, angalia hata mpaka your health, na uangalie mambo yale mengine unaweza fanya kwa watu wengine. Pia kuwa na moyo wa kufikiria watu wa familia yenu. Amen. Sijui kama mnajua Paulo alisema wale ambao hawafikiri watu wa jamii yao ni wabaya kuliko wa makafiri. And you know that name wa makafiri inapendwa na Waislamu. Sababu inasema ni mtu karibu na shetani. Mtu ambaye hampendi yeyote ni mbaya zaidi, ni mbaya zaidi. Ufalme wa Mungu hawezi pita huko. And you know most of the conflicts na mgawanyiko mwingi hauko kanisani, uko kwa familia. You are here, lakini wewe na your sister, wewe na your brother, maybe umepigia pastor simu nyingi kuliko zile umepigia mama. Maybe mnaongeaga na chairman wa kanisa sana kuliko vile mmeongea na your older brother ama your youngest. Praise God. Na msijibu hii swali, uliza mwenzako, wĩrĩgĩte kũhũrĩra andũ anyu thimũ rĩ? When did you last call home? Usijibu hiyo sana. Unaweza pata a boyfriend anapigia girlfriend simu nyingi kwa siku na amemaliza mwaka before calling mom home. Unaweza pata umekula vitu vizuri kwa nyumba siku nyingi, umekula nyama kila mwezi for the whole year, na maybe ulinunulia mzazi nyama once in a year. Ni roho kuchafuka. Praise God. Kuna watu wanaweka airtime ya 1000 kwa simu, lakini ya mzazi unamrushia, unasambaza 20, na ni once in a while. Kuna mtu naongea na yeye masaa matatu, 20 minutes, 30 minutes, lakini ya mzazi, mami taragia ni nyambe, kuna kakitu nafanya, hebu nitakucall, hiyo nitakucall is the next week. If you are not careful na wale watu umezaliwa na wao, roho yako inaweza chafuka sana. But if you are guarding and protecting your heart, wewe unachunga roho yako, you take care of your people. Hata kama huwezi wasaidia sana, kupenda tu wasaidike, kupenda tu ati unaweza fanya something, familia yenu mtu mmoja inuke ama wawili, ama kitu kitendeke tu, hiyo kupenda tu ni kitu muhimu kwa Mungu. Naweza patia testimony moja, wĩyũmĩrĩrie kanisa ile ya zamani. Mimi nilikuwa nakuja kwa kiki kama ile, naomba mapema asubuhi, nikiwa napiga magoti, napenda kupiga magoti nikiomba. Lakini nilikuwa nataka kupiga magoti mapema asubuhi before watu kuingia, sababu kiatu yangu huku chini sole ilikuwa imekatika hivi. Sasa nikitembea inaumauma socks hivi, inatoaga socks kule chini, baadaye ikae hapo ndani. Sasa nilikuwa nataka watu wakiingia hivi nasimama mara moja wasione viatu, na mimi nilikuwa mwalimu. Vile nilikaa, kuna mzee hapo hapo huyo millennium mpaka leo ako hapo, anaitwa Mr. Diangui, anashona viatu. Nilienda kwake nikaweka 50, naweka 20, 30. Diangui, Mungu ambariki mpaka leo. Nikafikisha 500, akanishonea safari boot. Nilifurahia, mimi nisikia kama nimetoka mbinguni na kuja church. Vile nilivyo, mzee mwingine naye alikuwa anapewa kazi ya kuongoza kanisa. Anaongoza ibada. Siku moja nikaona amepiga magoti, nikaona kiatu yake pa kwa solo. Nikasema Tony Mika. Lakini Mungu amenisaidia. Nikasema ile formula nilitumia kwa Diangui, nitaenda nionyeshe Diangui huyu mzee na sitataka anijue, ni safe ifike 500 amshonee kiatu kama yangu. Nikaenda nikaomba Mungu, naomba unifungulie hiyo mlango niweze kusave mpaka so and so apate kiatu kama yangu. Moyo ukapenda.
Vile nilipenda, the following Sunday hakuja kanisa. Vile nilitoka kanisa, nilikutana naye hapo tu nje ya kwa Ndiang'ui akiwa na kiatu kama hiyo mpya. Nikasema, Ngai, kupenda kwangu kumefanya muujiza. Just loving, amen. Kupenda tu. You desire, na Mungu anasema I can fulfill the desires of your new heart, a good heart. Heart that is pure. Moyo ambao umelindwa. Praise God. Siku ingine na hii ni ya mwisho mwaneki, sitakaa sana. Nikiwa mwalimu wa nursery pale Gresta, kuna mtoto wa mama yake alikuwa amekufa na baba. Katoto kalikuwa ka wiki moja ama mbili hivi. Na akameletwa kwa shosho, na Mungu apumzishe hiyo mama mahali pazuri. Na mazishi ya mama yake ikiandaliwa, guka wa kutoka kwa Iniro amekuja. Mnajua wazee sasa miaka imeenda sana. Huyu shosho ni wa miaka karibu 80. Naye guka hapa amesoka karibu 90. Anakuja kwa komiti, anasema kuna kitu nataka kusema before msitaabike na hii mtoto amebaki hapa, sababu ni kadogo. Mahali mama yake mtamuweka, mkachukue mkaweke hapo, tusike pamoja. Naye huyu shosho ni wa miaka 8 anasema, ni nini? Ukiuga ati ũguo. Sasa shosho akasema hivi, akasema hapana, niko mwokithia na nyondo ici ciakwa na matiti nikauka zamani. Anasema nitamnyonyesha na hii matiti yangu. Akakochukua mara moja akakaa nako, alilia mpaka hiyo komiti ikaisha. Shosho akaraja. Katoto kakalewa na shosho. Sasa kakafika kuja shule na mimi ndiye mwalimu wa BB class. Mimi ni mwalimu professional ama nursery school teacher. Nilifunza hiyo sana. Sasa kameletwa kwangu. Sasa unaona mtoto wa shosho pia amekuwa prepared. Unaona nguo pande hii iko na matope, pande hii ingine ni safi. Uji imeanzia huku wapi? Sasa kakuja na kasafisha mpaka nikanunua mafuta ya Arimis, nilikuwa naweka hapo na kang'arisha vizuri. Lakini nguo ya uniform hakana, na hii ni private. Tutoto tote tuko very smart, kuanzia kiatu shining kila mahali, nywele sawa. Lakini haka mwenye shule the late Mama Joki alimwambia lete mtoto. Mtoto akaa hapo. Sasa natembea, naenda shule, nikiingia kwa gate nako kako mbele yangu kanatembea. Kako tofauti sana na wengine. Uniform hakana, nguo ni ile mzee. Kaambia Mungu, Ngai, ukinibariki nipate pesa tu, nataka kununulia mtoto uniform. Kwa class mahali walikuwa nasomeshea kuna room yao ya kulala. Before walale nilikuwa naenda hapo naombea sana. Sasa nikimaliza kuomba na wao wametoka lunch wanakuja kulala na mimi naingia hapa kufanya preparations zangu na homework. Nilikuwa naomba hapo sana kwa hiyo room. Siku moja before nipate pesa, nimetafuta mtoto darasa nimekosa. Nikatoka nje, nikaona hakuna mtoto ako nje. Nikarudi watoto wengine nikauliza, so and so ako wapi? Kakasema teacher niko hapa. Kukaona kako na full school uniform. Uniform, fulana, dress, kiatu mpya, socks ya red, tie, guy. Mpaka nikawa tempted, nikakatoa kando. Waruta kuishi. Nani amekuvalisha hizi? Kakaniambia anti mwingine, na hizo zingine ziko wapi? Ziko kwa bag. Mpaka bag ilikuwa mpya. Angalia, just desiring ina attract. Wema wa Mungu unakuwa too much. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ona what you want to do is building. Kama vile pastor amesema hapa, mtakoroga hii kanisa, nimesikia mtapanuka, mtapanua hii uwanja. He, na mimi najua hapa kuna uwanja mbili. Amependa, na nyinyi mkipenda, hata kama hauna uwezo, God can do anything. Sababu Bible inasema he can do beyond what you ask or what you can imagine. Abundantly, exceedingly, he can. Only you desire with a good. Amen. And the other one, ukitaka kuguard the heart, support the gospel. Hii kazi ya Yesu ya Injili itilieni sana. Support it. Itetee kwa maneno, kwa vitendo, kwa mali yako, kwa time yako. Ukipata opportunity ya kuinua Injili, inua. Mwathani arogocwo. Inue. The more you support that gospel, Mungu anaona ngoro ĩno nĩ njega. Amen. Hiyo ingine ni sharing with the needy. Usitake tu unatumia mali yako bila kupatia watu wengine. Amen.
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 Jana tuliambiwa na the first speaker ya kwamba wakati unaona maskini ama mtu mgonjwa ama mtu aliye na mahitaji unamsaidia, actually you are doing it to Jesus. Na tukifika mbinguni atakwambia here is your inheritance.
Yes.
Na mnajua inheritance is not like a gift.
Yes.
Lakini hiyo iko mbinguni.
Yes.
But how do you qualify? Ni hapa, out of a good. Yeah. Nimeona mtu mmoja tumeenda kusaidia mtu, nimeitwa na watu wa Equity. Kuna mada moja kwa Equity Nyahururu amenipigia simu, pastor kuja na ukuja hapa saa 4. Kuna mtu tunataka kukuonyesha. Mama anatembea akiwa ameshikwa na katoto yake hapa kwa shingo, lakini anatembea na miguu yote 4. Akaniambia ni huyu nilikuwa nakuitia, uone vile unaweza msaidia. Nikamwambia maybe Mungu atusaidie tumwekee duka hii mobile, mahali anaweza weka vitu ya kununua switi kama hiyo auze. Ama na pia tunaweza mtafutia wheelchair. Mtu mwingine anasema hapa, sasa unajitabisha na watu wa kutoka Tanzania. Hawa wakujifanya. Hawa siwezi patia kitu. Sasa mimi siko hapo nifanye discovery ama research, but the condition ile iko hapa is what is moving my heart. Praise God. Lakini tuliweza. Lakini roho za watu ni tofauti. Yaani ni tofauti. Yeah, ni tofauti. Hata tukienda kwa mazishi tumeona na pastor. Tulikuwa na pastor huyu. Tumeona watu wametoa sadaka, ni kama kuna shida nikisema pastor apewe. He, nikiona ne bara, nikasema hapana, chukueni, pelekeni kwa familia. Wanasema familia iko na shida nyingi. Praise God. Lakini ukiangalia maneno ya Mungu, Mungu anaambia Elijah, nimeandaa mama moja mahali na ni mama mjane. Enda huko ndiko nimekuandalia, utakaa huko. Naye anaambia mama mjane, nipikie chakula ni?
Yes.
Naye mama anawaambia, woi, what I have ni ya huyu mtoto yangu na mimi.
Yes. Yes. Yes.
After this we die. Lete. Kumbe hiyo ndio ilifanya muujiza wa kufanya multiplication for the next 3.5 years. Praise God. Lakini inategemea na roho ya mtu. Kuna vile unaweza weka condition yako ya kwamba mali yangu nitagawanya na watu, hata kama ni wa kujifanya ama nadanganywa ama na nini. But kama the condition is allowing me, the situation is allowing me, nisaidie, just help. Tenda wema, nenda one.
Zako. Yes.
Galatians 6 verse 9. If you want to guard your heart, diligently serve without complaining. Ukitaka kulinda moyo wako, usiwe mtu wa kunungunika. Kuwa mtu ambaye wa kukubali. Amen. Galatians 6 inasema nini? 9. And let us not be weary in well doing. Mutikanoge nĩ gwĩkaga wega, for in due season, tondũ ihinda rĩakinya, we shall reap if we faint not. But if you faint, you won't reap. Inasema ndũkanoge nĩ gwĩkaga wega, tondũ ihinda rĩakinya rĩ, nĩ ũkagetha ũngĩaga gũkua ngoro, ũngĩaga kũringĩka, ũngĩringĩka, ũngĩkua ngoro, ndũkagetha na ndũngĩka wega. Kutenda wema ni out of good heart. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kama ungetaka pia kujipona, kuponya ndani yako, train yourself doing good things. It gives satisfaction. Amen. Serve with joy. Mnapohudumu hata pastors, tumikeni kwa furaha. Amen. Na happiness in and out of season. And be patient with others. Ukiwa na moyo mzuri na ukitaka kulinda roho yako, kuwa mtu wa subira na watu wengine. Sasa kama wale wamekuwa mwalimu kama mimi, kuna mtoto ulijaribu kushika mkono muandikishe yeye, wengine washatoka hapo, lakini huyu bado. Lakini unakaa na yeye mpaka ashike. Kuna wale wanashika na siku moja, wengine miezi mbili, wengine even after one term bado. Kuwa patient. Mwathani arogocwo. Kuwa patient. Na kuna andũ matakiragĩrĩria. Kuna watu hapana vumilia. Na patience inaweza ukikosa patience, roho yako itachafuka tu. Siku moja tumekuja, tumetoka Nairobi na Bishop George, brother ya Archbishop. Tumekuja, ametupeleka, nilikuwa nimefurahia sana kubebwa na V8. Tumekuja, tumepita Gitaro, tukakuta barabara zimefungana.
Lakini hapa barabara imewekwa ukuta ya mawe, lakini kulikuwa na kamwanya. Magari ingine imeanza kukatia hapo, kumbe zinakata zinaangukia na hapo. Na yeye akaniambia wacha tukatie hapa, tufuate hii, na hii ni barabara yenyewe. Aki tumesonga tumesonga, kumbe nazo gari zingine kule mbele zichafunga. Tukakuta sasa barabara zote mbili za kuteremka, gari zinakuja. Hey, hakuna kwenda mbele, sasa ni kurudi nyuma, na hakuna mahali pa kupinduka hivi. Alirudi reverse kwa lane moja, tukarudi mpaka mahali tuliingilia, tukarudi laini yetu, tukapata imefunguka. Akasema, akasimamisha gari, akasema ni tunda leo kireria twagire, tulikosa tunda ya kuvumilia na roho zetu zilichafuka, sababu sasa time imeenda, na pia watu wengine pale kelele zilikuwa nyingi mpaka tunashindwa, hawajui huyu ni bishop vile wanaongea niko kwaga ukiriria. Hata sisi ukitaka kulinda moyo wako, kuwa moto wa ukiriria. Amen. Na hiyo ingine ni train yourself on how to forgive others and establish boundaries. Kuna kitu tunafanya, ni vizuri kusamehea watu, lakini ukisamehea mtu ni vizuri kuweka mipaka pia. Amen. Wang'ombe, tumekosana na wewe, nimekusamehea, lakini naona tukiendelea hivyo it is most likely utakosa tena. Kwa hivyo nitaweka mpaka hapa, wewe mambo yetu na wewe inafika hapa, lakini beyond here hakuna mpaka. Kuna nini? Kuna mpaka. Kwa nini watu wanaweka boundaries? Hizi boundaries ni za binadamu. Ukiangalia heaven huku hakuna boundaries, hakuna sengenge huku, lakini hapa chini ziko nyingi. Ni sababu you don't want to close.
Yes.
Ukiclose una trespass. Trespass is punishable by law.
Yes.
Kwa hivyo unaweza forgive lakini uweke mpaka.
Yes.
Mfanyikazi wako amechukua pesa zimeenda vibaya, ni sawa, hutaki kumfuta, lakini I have forgiven you, but nitaweka mipaka. Kuanzia sasa you work from here that way.
Yes.
But from here no. So that tuishi vizuri.
Yes.
One. Hiyo ni kulinda moyo wako. Amen.
Amen.
Mark the line you want not to cross. Mark the beacons of your territory where you want to remain and be productive of good work. Territory to defend, guard and protect. Amen.
Amen.
Ya mwisho, be careful to what you listen to. Chunga sana ile mambo unakubali ingia kwa moyo. Be careful to ile mambo unapenda kuona, ile mambo unapenda kuona. Be careful ile mambo unataka kuongea. Yesu alisema kiingiacho hata sio kibaya kuliko kile kinafanya nini? Kinatoka. Hiyo ingine, be careful nani una qualify to be a close friend. Unaweza leta watu karibu na wewe waharibu roho yako. Praise Jesus. Na pia be careful what you feed physically. Tumesema hii roho ya ngoro ya mundu ya naja, unaweza kula vitu vingine uharibu, but kuna ingine unaweza kula ikutengeneza vizuri. The same kwa roho, be careful what you eat. Na hii ndio tunasema be careful mpaka mahali unaenda kanisa. Be careful mpaka nani anakuombea. Be careful injili gani unapokea unaingia. Mpaka Bible nimesema wakati mwingine be careful ni Bible gani unasoma. Sababu kuna version nyingi zimekuja online. Zingine zimekatana na injili ya Yesu kabisa. Hata ile ya Kikuyu imetolewa na Kikuyu, Bible imekuwa printed. Kuna mambo imetoa. Be careful what you are feeding your spirit, your spiritual being. Be careful where you go na mahali unataka kuenda. Amen.
Amen.
Ukifanya hivyo utaulinda moyo wako. Praise God.
Amen.
Si Mungu awabariki sana.
Amen.
Nikiwatakia Easter holiday mzuri, nikiwatakia sikukuu njema tunapokumbuka mateso ya Yesu na kazi ya Injili na kazi ya wokovu.
Amen.
Tusimame na miguu yetu. Minister Jacqueline, wale walikuwa naimba hapa wanaweza kuja. Tumeona Matthew 5:8, wale moyo wao ni safi watamwona Mungu.
Kuona Mungu ni kupata amani, kuona Mungu ni kupata hauna masumbuko ya moyo, hakuna mambo mengi na kusumbua. Unasikia ya kwamba you are very free kuachilia mizigo yote kwa Yesu. Unaiachilia yote, kila kitu kinakusumbua, mwachie Yesu. Umpatie mizigo yote, umwambie you can, uliniumba. Uwe na tamaa ama kutamani sana kujua am I really fulfilling the purpose? Mimi bado niko katika ile mipango ya Mungu. Nĩnjĩkaga ũrĩa Ngai endaga njĩke, nĩnjikaraga ũrĩa Ngai endaga njikare. Hiyo kiu kama hiyo ng'aragu ta ĩyo ya kũhũtĩra ũndũ ta ũcio atĩ no nyende gũkorwo ndĩreka ũrĩa Ngai endaga njĩke. Inamisha uso wako uangalie maisha yako, vile mmeongea na Mungu, umeweka Mungu wapi katika moyo wako? Mambo vile mnatangamana na watu wa nyumbani, watu wa biashara, marafiki wako namna gani? Tumwambie Bwana uniguse tena. Touch me once more. Touch me once
Once more.
Touch me, touch me
Touch me once more. Touch me
Mwambie Bwana niguse tena. Mwambie Bwana niguse tena kwa mkono wako.
once more.
Hutia rĩngĩ Ngai, njerũhia ngoro na yakwa Ngai.
Touch once more, Lord.
Mwambie Bwana ngoro yakwa nĩndaneana kwĩ Ithe witũ.
Touch me once more.
Napeana moyo wako kwako, ninaweka wazi mbele yako. Ningetaka uniumbie moyo mwingine, ama kama moyo wako uko sawa, mwambie Bwana asanti, umenipa moyo mzuri, ninaomba niwe mzuri zaidi, mpaka useme kama ulivyosema kwa Daudi, umemwona moja aliye na moyo kama wako.
Niguze tena, niguze tena, niguze
In the name of Jesus Christ.
tena Bwana, niguze
Niguze
tena, niguze
tena.
tena,
Mwambie Bwana niguze tena, oh,
niguze tena, niguze
niguze tena Bwana.
tena Bwana, niguze tena.
Uko hapo katikati yetu na unasikia, ningetaka tu guso wa Bwana, ningetaka tu Bwana aniguse na mkono wake. Wewe ningekualika hapa tuombe na wewe. Na sio kusema maombi yako si sawa. You can also pray, unaweza omba mbele ya Mungu. Mungu wetu mlango wake uko wazi, bado anakusikiza. Lakini kama unasikia ungetaka ombi fulani, ungetaka tuombe na wewe, just come here, kuja tu hapa tuombe na wewe katika jina la Yesu. Tunapoongozwa na hiyo worship in Jesus name.